Kitu ambacho kimetupelekea tupate hii tuzo kubwa kuliko yote ni kama ilivyo jina letu kwamba tumekuwa na umoja na ushirikiano. Tumewaaminisha wanachama wetu kwamba wakileta mazao kwenye chama chao, chama chetu, basi sisi kama wasimamizi, wajumbe wa bodi, tutatenda haki na kuyakusanya kwao na kuyapeleka kwenye maghala ya mnada na hatimaye kuyauza. Na ndio maana wenzetu wa bodi ya leseni ya maghala tunawashukuru sana, wameona katika mfumo chama hiki kimefanya nini katika hiyo ukusanyaji wa mazao kwa mfumo wa stakabadhi ghalani. Hii tuzo nini tunaweza kukifanya? Sisi tunaahidi kwa wanachama wetu na ile nani na wale wa bodi ya leseni za maghala, tunaahidi kuendelea kushawishi wakulima wetu walete mazao yao kwenye chama chetu, na mwakani tuwe wa kwanza kama tulivyokuwa wa kwanza safari kwenye sherehe ya ushirika iliyofanyika Tabora kidunia. Toka tumeingia bodi hii tarehe 28 mwezi wa pili 2021 tumekuta madeni makubwa kwenye chama hiki. Madeni hayo ikiwa ni deni la ujenzi wa ghala lile moja kubwa kimefanyika katika kipindi hiki. Niseme jumla ya shilingi milioni 800 na ushee tumezilipa, ni tumeshamaliza ilipofika tarehe 27 mwezi wa 7 2024. Hivyo basi ni waeleze wakulima kwamba deni lile la NMB sisi hatudaiwi tena, kwamba chama chetu kinategemea sana ushuru kutoka kwa mazao ambayo tunakusanya, kinategemea sana kodi kutoka kwenye maghala ambayo tunapangisha kampuni yetu tanzu ya Kibali. Lakini tuangalie mbele zaidi, tununue hisa nyingi kwenye benki ya CRDB au NMB au benki yoyote ile, ili chama kisitegemee mapato kupitia kwenye mzunguko wa mazao tu, itegemee pia mapato kupitia hisa, kwa hisa ambazo tumezinunua kwenye benki hizi. Tunaweza kufanya vikao vyetu tukafanya uwekezaji mkubwa kwa kutumainia gawio kutoka kwenye benki hizo ambazo tunaweza.